Taswira inaonyesha kuwa ni shabiki mwenye maswali mengi na shauku, na anatamani kujua kama Bernard Morrison ataendelea kuitumikia klabu yake msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa ni siku chache tu tangu atoke kutangazwa rasmi kuwa mchezaji wa klabu ya Simba. Yuko hapa kufahamu hatima yake kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Ni masuala ya kimkataba. Yanga wanadai mchezaji huyo ana mkataba bado na klabu yao, lakini Simba wametoka kumtangaza ikiwa na maana kuwa mkataba na Yanga umemalizika. Morrison anadai mkataba na Yanga alikuwa nao wa miezi 6 na ulishamalizika mwishoni mwa msimu, lakini Yanga wao wanadai kabla ya kumalizika mkataba wake wa miezi 6 walimwongeza mkataba mwingine wa miaka 2. Hapa ni nje ya makao makuu ya jengo la shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF. Hakuna mtu yoyote anayeruhusiwa kuingia ndani. Hata waandishi nao wameweka kambi nje ya jengo hili ili kusubiri hatma ya Bernard Morrison. Ni wazi kuwa soka ni mchezo ambao umekuwa ukiwagusa wengi, kama ambavyo unaona shabiki huyu yu hapa tangu asubuhi na hakuna dalili kuwa anaweza kaondoka, lakini ni hadi hapo ambapo atafahamu kuwa Morrison ataendelea kuitumikia klabu yake ya Yanga ama la. Hatujui ni nini ambacho anajiuliza kichwani mwake. Tukaona ni vyema kumfuata na kumuuliza kwa nini yuko hapa na ni maswali gani ambayo pengine anayo kichwani mwake kuhusiana na sakata ile ambalo leo ni siku ya tatu bado haijafahamika. Mambo vipi?
Shwari.
Muda mrefu tumekuona ukiwa umeketi hapa. Utatuambia majina yako na kwa nini uko hapa?
Kwa majina mimi naitwa Yasir. Naitwa Yasir Junior. Kama jana manake tuseme tangu juzi. Tangu juzi kuna tupo katika hili jambo ili kuangalia maamuzi ya viongozi wataamua vipi. Then kuangalia option ya mkataba wa mchezaji wetu Bernard Morrison katika klabu ya Yanga. So ndo tumekaa hapa kukaa kusubiria manake kila watakachokuwa kila wao wamekiamua na tuone kama kitakuwa kina mantiki sawa tutafanya, kama kitakuwa yani tunaona kwetu hakina faida basi tutajua nini cha kufanya. Ndio maana tumekaa hapa tunasubiri viongozi wetu na tunasubiri majibu yatakayokuwa yametokea, sisi tutafanya maamuzi gani tunajua tutakayofanya. Yeah.
Unaonekana kama ni mtu mwenye maswali mengi kichwani mwako kwa namna ambavyo tumekuwa tukikuangalia. Kwa hiki ambacho kinaendelea, Simba upande wa Yanga, upande wa mchezaji, pengine ni vitu ambavyo vipo kichwani mwako na unalipi ya kuongea kuhusiana na mazingira haya?
Hapana, maswali lazima yawepo. Kwa sababu gani bwana? Yaani inakuwaje kuwaje yani? Yaani inakuwaje kuwaje kwamba mtu bado yupo katika timu nyingine, sawa? Alafu inakuwaje kuwaje mtu anakuja anamsajili yani? Yaani anamweka katika peji yake official ya klabu alafu anamweka pale, inakuwaje kuwaje yani? Kwa sababu sisi tunavyojua taratibu za mpira, hata kama mtu kabakiza labda miezi 6, sio? Ina maana lazima utume barua katika klabu husika kwamba bwana, mimi nafanya mazungumzo na mchezaji wako, nimekujibu sijakujibu, ila madi wewe ushafanya ushatoa barua. Sasa watu hata barua hawajatuma, alafu wamemchukua mtu katika ile miezi 6 ya kwanza. Alafu huyu mchezaji vile vile alikuwa na mkataba mwingine wa miaka 2. Alafu huyu mchezaji vile vile alikuja kumuomba engineer, naomba mimi nivunjiwe mkataba. Engineer akamwambia basi tumikie mkataba wako kwanza, utakapoisha mkataba wako then uende unapotaka. Umeona? Ndo akaanza kuanzisha hivi vitimbi. Kwa hiyo lazima maswali mtu yawepo, huyu mtu anapata kiburi gani? Alafu kitu kingine mimi kinachonipa kiburi kwa Anspop. Anspop ndo alofanya fitina za kumshawishi nani? Morrison pamoja na Magoli. Na wao ndio wapo katika kamati ya TFF humu ndani. Wewe unafikiri picha gani inakuja hapo rafiki yangu?
Kuna ubinafsi unakuja humu ndani, kuna ule usimba humo mule ndani. Umeelewa kwamba sisi tunafanya hiki, tunajua tunafanya nini. Kwa hata nyaraka, yani si tusemeje maana yake yani. Kwa hiyo nimekaa hapa nasubiri. Yani nimekaa hapa nasubiri tangu asubuhi niko hapa. Then option yote itakayotokea tunajua sisi wananchi tutafanya nini. Kwa hiyo tumetulia hapa.
Na mtazamaji wa Mwananchi Digital, tumefahamu kwa uchache kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hapa makao makuu ya shirikisho la mpira wa miguu. Kubwa ni sakata la hatma ya Bernard Morrison, ambapo leo hii itafahamika mwenyekiti wa kamati ya hadhi na sheria kwa maana ya Elias yupo ndani na wenzake kwa ajili ya kutafuta suluhu ya hiki ambacho kinaendelea.
Subscribe Mwananchi Digital.